Zanguni kwa ujumla bwana, mwanamke mwema ana sifa nyingi sana. Ibada, mwanamke mwema lazima aswali swala tano. Mwanamke mwema kama ni Ramadhani lazima afunge. Mwanamke mwema anapoolewa ni lazima atii mume wake. Mwanamke mwema kama yupo kwa wazee wake ni mtiifu kwa wazee wake. Mwanamke mwema anaishi na marafiki zake ambao ni wema. Mwanamke mwema aishi na mashoga wa ovyo, na ndio hao wanatuharibia jamii na wake zetu. Mkeo lakini ana shoga alisoma naye, ni classmate wake, kasoma naye shule. Ye muhuni, mkeo ndio ushamweka ndani. Mke wa ustazi huyo, lakini shoga wake muhuni. Ana grupu la skuli, akiwa mafikra tu humo. Mwanamke mwema anaachana na mashoga na watu waovu. Mwanamke mwema, tukirudi katika nukta hii ya mume, hii ni nukta muhimu sana. Mwanamke kwa mumewe sura yake ni kama mtumwa kwa sayyidi. Iko wazi kabisa, na hilo amelizungumza wanachuoni. Sio manyanyaso, lakini mwanamke anapoolewa akenda kwa mume, sura yake ni kama mtumwa kwa sayyidi wake. Bali mwanamke kwa mumewe nafasi yake ni zaidi ya mtumwa kwa sayyidi wake. Ndio maana Mtume anasema lau engelikuwa kuna ruhusa ya mwanadamu kumsujudia mwanadamu mwenzie, la amartu almar'ata, ningemuamrisha mwanamke an yasjuda li zawjiha, amsujudie nani? Hakutaja baba, hakutaja labda mjakazi, al-ama an tasjuda li sayyidiha. Kusema Mtume kwamba mjakazi amsujudie bwana wake, kataja mwanamke amsujudie mumewe. Wako wapi wake zetu na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wametengenezwa mwanamke atakabishane na wewe nyumbani, wewe ukitoka naye nyuma atoka, wewe umetoka ukumwambia naye katoka, mbona ulitoka hujanambia? Wametengenezwa wanawake, tunaishi na wanawake washindani, tunaishi na wanawake washajengwa kwamba wao wana haki sawa.